Anyways, asante kwa kuendelea kutazama Chomoza Clouds TV. Umechagua fungu lililo jema. Endelea kuwa nasi mpaka pale itapotimu saa 4 kamili. Kama nilivyozungumza asubuhi na nilikuambia kwamba ukienda kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii utaweza kukuta tangazo ambalo lisema tutakuwepo na Dr. Ipyana. Yuko mahali hapa. Dr., mambo vipi?
Amani amani, Jimmy.
Amani amani. Hivi unalipendaga ile amani amani?
Hii nataka ni
Kuna wewe una amani amani? Hivi poa anasemaje semaje? Kuna kila mtu ana msemo wake. Wewe una amani amani. Ah, po ni baba baba baba.
Baba baba.
Eh, baba baba baba. Wewe ni amani amani.
Amani.
Kwema kabisa.
Kwema bro.
Karibu bwana bro.
Mungu ni mwema tu.
Long time hatujaongea sasa.
Kwa kweli.
Long time hatujaongea.
Kweli kabisa nimekuja kupiga story leo.
Ya kabisa yani. Naona Samu anakuangalia hivi.
Nani? Ipyana mtamu sana.
Mimi najua. Najua long time bwana Ipyana.
Yeah, long time, long time. Yeah.
Ipyana, hongera sana.
Namshukuru Mungu.
Mauzo ya iTunes vipi? Maana nadhani katika wabongo ambao wagoso mmeingia kwenye iTunes ya mzidi wa 5. Sitaki kuwataja wengine lakini najua wewe umeingia iTunes, si ndio?
Yeah, namshukuru Mungu.
Yanaenda kweli?
Yeah, namshukuru Mungu yanasukuma kazi ambazo zinaendelea. Namshukuru Mungu nimeweza hata kukodi ofisi nyuma hapo karibu tu na Clouds kwa sababu tu yale yale mauzo.
Kweli?
Yeah, so niko kweli,
Usitudanganye Ipyana, hii TV. Unajua ni bora kuchuma zambi iliyonona kuliko kuchuma zambi ndogo ndogo eh?
ni kweli kabisa na ofisi nyuma hapa kwenye mtaa nyuma hapa. Na ndio maana watu siku hizi naambia ofisi yangu iko Mikocheni karibu na Clouds. Naogopa kusema kwa Osama maana da.
Karibu na Clouds kidogo.
Yeah, karibu na Clouds.
Haya ni mafanikio bro.
So namshukuru Mungu.
Ni mafanikio kaka.
Namshukuru Mungu ni neema.
Ofisi yako fanya.
Huko ndani nafanya hizo mazoezi, clinics ambazo nafundisha watu kumwabudu Mungu katika roho na kweli na vitu kama hivyo, yeah. So lengo ni hilo, lakini pia najiandaa na event.
Kwa lengo ni hilo tu.
So kuchukua kwenda kukodi studio kufanya mazoezi kwa lisaa unalipa 60,000, ni bora uwe na eneo lako ambalo uko huru 24/7, unaweza kuja saa yoyote. Sometimes Mungu anaweza kuambia nenda ofisini saa 6 usiku. Napaswa uende. Kuna idea naweza kuzipata na vitu kama hivyo. Zamani nilikuwa naenda sebleni nyumbani, sasa hizi inabidi nije ninyanyuke, yeah, niende sehemu ya siri nikamtafute Bwana.
Shika keyboard. Siku hizi inabidi unyanyuke. Umekuwa kama Josefu sasa.
So ni muhimu kuwa na ofisi kama mwimbaji na mtumishi yote Mungu.
Good idea.
Ni serious kiasi hicho kwamba umeenda ofisini na unafanya mambo.
Yes, ni very serious. Na nimeona kwa sababu hata hizi idea hamna mtu marketing kwamba anafanya hivi kwamba sasa hizi campaign fulani inabidi kama mbinguni sijui tuanze kuuza zote. Natulia ofisini, Mungu anaanza kunipa idea kwamba hapa event iko mwezi gani, inabidi ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. So sometimes ukiwa nyumbani distraction ni nyingi, unaweza kukosa utulivu na ukakosa muda wa kufikiri, sio tu kuomba, kufikiri.
Nakuelewa sana hapo.
Yeah.
Kama mbinguni ilitokea wapi?
Kama mbinguni nilikuwa nimetoka kwenye event Mwanza mwezi wa 6 mwaka jana, ibada in the city. So nikarudi nyumbani, nilikuwa nafikiria sana mwaka huu nifanye nini tangia mwezi wa 6 mwaka jana. Kwa hiyo nimekaa room, Mungu akaniambia maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Ile neno la ufunuo. Nilikuwa nalisubiri sana kwa sababu aliniambiaga miaka 4 iliyopita kabla sijaanza zile movement za events. Kwa hiyo nikasema lakini maskani ya Mungu pamoja na wanadamu ni neno refu sana. How can, yani litakuwa tamu vipi? Nikakaa siku 2 room. Sio kwamba naomba unafunga, ila natafuta neno zuri ambalo linaweza kuuzika kirahisi.
Utafuta neno zuri, yani unajaribu kuwaza.
So baadaye baada ya siku ya pili ndo nikapata tu idea kama mbinguni. Hashtag ikaja pale. So nikamshukuru Mungu, nikafurahi, yani amani ikaja kama mbinguni. So chochote kinachofanyika kuelekea kusifu, kuabudu na kuomba siku ya tarehe 21 Juni kinakuwa equated kama mbinguni. Natamani kuwe na open heaven, kwamba kila mtu awe na mbingu iliyo wazi kwa chochote anachofanya. Sipendi ibada zinazokuwa zimefungiwa kanisani. Watu wananena kwa lugha tu huko afu wanaishia huku. Ibada hazichomoki kuja huku Clouds kusababisha watu wengine wamwabudu Mungu. Nyie watu mnafanya ibada kama mlikuwa mjui. Mnafanya ibada kwa sababu mnatengeneza platform ambapo Mungu wa kweli anaabudiwa hata katika secular world kama hii. So na ndio maana natamani hizi ziwe nyingi, asiwepo tu kwenye Clouds, watu wawepo benki huko, wanaweza kutengeneza ka open heaven. Chochote anachokifanya kiwe kama vile Mungu upo pamoja naye kama mbinguni. Ndio hiyo idea ikaja na Experience hiyo naamini Mungu tukifanya kwenye hiyo event tukapata exposure ya hiyo uwepo wa Mungu, watu wataondoka na nguvu ya Mungu ambayo itawasaidia kuishi maisha kama mbinguni.
Kwa popote ambapo anakuwepo is an exit ya mbingu na yeye pale alipo.
Yes.
Ana operate
Yes. So yeyote atakayekutana na content yote ambayo inahusiana na ibada ambayo tunakwenda kuifanya awe exposed na open heaven kama mbinguni.
kama mbinguni.
Kama Mbinguni itajumuisha nyimbo zako za zamani ama unaanza kutengeneza nyimbo mpya, na maana utaanza kufanya mazoezi, itakuwa ni live recording ama ni praise and worship siku hiyo basi hivyo
Ninafanya live recording ya nyimbo mpya.
kabisa, hatujawahi kuzisikia.
Nyimbo mpya ambazo hamjaizisikia.
Lakini umesha kuziperform kwa maana wewe ukitest tu uzali unachafuaga hali ya hewa.
Mara chache sana kwenye yeah, so nimeanza kuzi actually practice na timu yangu na mara chache sana nimeimba kwenye public, lakini ni nyimbo mpya kabisa zaidi ya 10 na kitu hivi. Na namshukuru Mungu this time Mungu ametupa neema ya kuanza kuwashirikisha watu kutoka nje, na anakuja jamaa mmoja ambaye kwa sasa siwezi kumtaja, lakini amesha confirm kwenye chat zetu mpaka mwisho wa Spirit of Praise, ameshaimbaga Spirit of Praise last year. Kwa hiyo ndo aliye ni connect sana South Africa na vitu kama hivyo. So this time tutashirikiana naye tufanya collab na vitu kama hivyo kutokea Tanzania na wengine watumishi wa Mungu kutokea hapa. Kwa hiyo itakuwa experience nzuri ambayo tunamwamini Mungu ataimap pia Tanzania yetu kwenye dunia. Tunasema kwa nini vitu vyetu havitoki kwenda huko leo, ni kwa sababu hatukumeja kwenye kitu kimoja tu ambacho kinaweza kuwa ni ubora. Watu wanaomba, wanamtafuta Mungu siku 7 kabla hawajarekodi, wanaziombea nyimbo siku 21, lakini packaging ya ile anointing kuitoa nje ilikuwa ndio changamoto. So wakati na contemplate kipindi fulani, kama Mungu akaniambia lango ambalo kina Ngubeko, sijui kina Ntokozo, kina nani wanapita kuja Tanzania, na wewe unaweza kulitumia kwenda huko kwao.
Unatumia ile kutoka.
Lakini unapaswa kwenda kujifunza. Ndio maana nilikuwa natoka toka kwenda kuangalia wao na nini. Kwa Mungu akaniambia kwenye ile Matendo ya Mitume 10:34, Mungu Petro anasema now I perceive God shows no partiality. Yani now naelewa sasa Mungu hana upendeleo kwa kila taifa. Hajasema Marekani, South Africa, kwa kila taifa. Mtu atakaye mcha Mungu na kufanya haki atakubaliwa. Kwa nikasema kibali sio neema, ni kwamba kila mtu anayo. Kibali inabidi uwe na fear na kutenda haki. Sasa watu wengi wanaweza kuwa na fear, wanamtafuta Mungu kweli, lakini kutenda haki ni kufanya kitu sahihi kwa wakati sahihi. Kufanya mazoezi, yale ndo matendo ya haki. Kwenda clouds, kuomba nafasi, kusemea ni tendo la haki. Sio tu kukaa na kuombaomba huko na kutoka.
Bwana atafanya.
Bwana atafanya. Kwa hiyo nahisi tukibadilika kwenye hiyo mentality tutasababisha vitu vyetu, kacha yetu ilete athari pia kwenye nchi zingine.
I'll be waiting ni wimbo wangu, ni idea ilikuja, ni wimbo wa mtu ama ni idea yako kabisa uliandika mwenyewe?
Oh yeah. Yeah.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, niliona ni uliperform South Africa ulipokuwa umekwenda, na nikaona ni kama wameuelewa hivi, na ni wimbo ambao sijauona ukiufanyia promotion, heavyweight promotion kwa wenzetu huko nje.
Ndio. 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 Amen. Sawa.
Natamani ucross, kwa sababu ni wimbo ambao mimi ukiimba tu, yani ukishashikaga tu mic hivi unanibariki kabisa.
Amina.
Ni wako mwenyewe kabisa.
Yeah, so nilipitia wakati mgumu sana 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 kipindi fulani ambapo nikakosa, yani hata maombi sometimes unashindwa kuomba, ya nguvu ya kuomba ile unakosa.
Nguvu ya kuona.
Hadi unamwambia Mungu sasa kama unajaribu sijui unajaribu nini, kwa sababu umenyonya hadi plasma. Kama kwenye damu imevuja hadi ile content yote ya damu, sijui unanijaribu nini sasa. Kwa hapo ndo nikaanza kupata hiyo melody, I'll be waiting for you no matter what is coming my way.
Jose, wakati tunaongea hiki, naomba nitafutie wimbo I'll be waiting. Utauona tu punde atapokuwa na haga hapa Dr. Ipyana. Naomba Jose unifanyie hisani wakati tunaendelea kuongea. Ehe.
Yo, kwa hiyo nikapata huo wimbo, I'll be waiting for you no matter what comes my way, you're my refuge, shelter of my life. So nikajiona kwamba sehemu kuu ambayo naweza kukimbilia ni kwa Mungu tu. Hata kama namuona anazingua, mimi nitabaki tu madhabahuni, nifie hapo hapo tu.
Bora nitafia hapo hapo.
Kwa sababu kama ameshanitest, amenitest, je, anatest nini sasa? Unapita kwenye majaribu hadi unapita, yani hadi okay, pastor wangu anasemaga inabidi usubiri hadi outlast time. Kama muda wa kusubiri ni dakika 5, we komaa subiri mpaka dakika 10 tuone. So at the end of the day hiyo melody ikawa inakuja, I'll be waiting for you.
Kwenye packaging ulipokuwa unaongea hapa, apart from fasting and whatever, siku moja nilikuwa tunaongea na jamaa wa international medias, nikamwambia why are gospel not penetrating? Akaniambia moja kati ya vitu vinavyotuangusha ni lugha. Yaani akienda YouTube anakuta kibao za Kiswahili na anasema tu, nikamuuliza lakini nyinyi South Africa mmefanikiwa, kwa nini sisi za kwenu tunazielewa au Nigeria tunazielewa, za kwetu hazieleweki?
Za Kiswahili. Mnapenya. Hazipiti.
Akaniambia sasa kuna vitu viwili tofauti. Mfano Nigeria wana advantage ya population, watu milioni 200, kwa hiyo kwao wanabebwa na population.
Yeah, sure.
Sisi tuko wachache, Kiswahili sisi tuko milioni 50, yaani wenzetu ni mara 4.
Yeah, sure.
Sasa nasema moja kati ya vitu vinavyosababisha mkapenya ni lugha.
Sure.
Umejiandaje na changamoto?
No, this time ninafanya
Au ndio maana umeanza I'll be waiting?
so this time kwenye concert nafanya, hata concert zangu nafanyaga at least 40% ni Kiingereza tupu. Lakini this time nataka nipeleke mpaka 60% ya nyimbo ambazo ninazimba Kiingereza.
Umegundua pia ni sababu moja
Yeah, ni sababu. Ni sababu ndio maana hata South Africa nilichoimba niliimba I'll be waiting, na nguvu za Mungu zilikuwepo kwa sababu kitu fulani nilijifunza kwamba anointing inakuwa compromised kama ubora ukiwa compromised. Yani yeah, kwa mfano kama ubora ulitamani ulipaswa kutumia Kiingereza somewhere ili kupitisha kusudi la Mungu, ukazingua ni kwa compromise Kiswahili, anointing itashuka kulingana na kama ulivyo compromise.
ukatumia Kiswahili itashuka. Ulivyo compromise
So ili niweze kuwapata Wayunani lazima niongee Kiyunani. Ndio Paulo alivyosema hivyo. Ili kama mtu ali nyama, hata kama una upako vipi ukila fresh, ili usimuuzi, usile nyama. Kitu chako atakikubali, ataona mpo pamoja. So kirahisi zaidi ukienda South Bora translate. Ndio maana hata nilivyokuwa nafanya tour, nilivyoenda Lusaka, niliimba moyo wangu kwa Kinyanja. Utukufu wa Mungu ulikuwa mzito. Hadi leo naimba koma matamando naleta kwani. Nimesha uachia huo wimbo, kwa unaendelea kwenye praise team za church. Kwa sababu nini? Niliimba kilugha chao.
kwa lugha yao.
Nilivyoenda Rwanda wanaimba moyo wangu kwa Kinyarwanda hadi sasa. Kwa sababu nilitamani beria, lugha isiyo beria. So kila sehemu nikienda natamani niimbe zile nyimbo ambazo nazipenda sana, kama nimeshauriwa niimbe na Roho Mtakatifu nazibadilisha. Lakini zile nyimbo ambazo najua hazina shida ya lugha Kiingereza naziimba kama zile.
Mimi kuna kitu kimoja, me I love music. Hawa wanajua maisha yangu napenda sana mziki.
Yeah, sure.
Kuna mziki ambao unakuja sasa hivi siuelewi kwenye gospel. Naweza nikachukiwa, lakini kuna kitu nikisikiliza mziki unaotoka, sio kwa sababu I know, nikisikiliza mziki unaotoka okay, nasema anyways twendeni tutafika, lakini nashindwa. Yaani naona ni mziki ambao unaniburudisha but haunipi badiliko sana ndani mwangu, unaniburudisha kwa sababu ya beats, kwa sababu ya melodies hapo. Lakini bro, nikichukua YouTube yako nikakaa tu nikasikiliza hivi nyimbo tatu, hata huyu jamaa asibishe, huyu ni mzuri, huyu kwenye gari yake, huyu sio naongea, huyu kwa hapa akiwa anatafuta wese, kuna nyimbo zake. Yaani akiwa anatafuta kutafuta uwepo na Mungu, utasikia kuna nyimbo zake tu mimi nazijua yani
Mimi mwenyewe anajua waimbaji wake ndio nyumbani kwangu.
Inabidi awe
uimbaji wake.
K na nani yule.
Unao pale nyumbani?
Yaani wao ni Dr.
Wana control playlist.
Hebu nisaidie bro, huu mziki nauona sasa hivi kwenye picha wa kutengeneza video kutoka kwa Travela nani, ni mzuri, si ukatali, ni mzuri, lakini tunakwama wapi katika hayo?
Yeah. Mimi nahisi kwamba kipindi fulani ambapo wakati natafuta tafuta jinsi ya kumpenda Mungu, akaniambia ukifanikiwa kuniimbia public kama vile ambavyo unaniimbiaga ukiwa wakati sehemu yako ya siri, utakuwa umefika climax ya worship. Kwa unachofanyaga nikikaa sehemu yoyote naonaga tuko mimi na Mungu. Ndio maana nyimbo zangu utashangaa, umenionyesha wema wako sitakuacha. Hamna third party hapo.
Hata hili litapita kama yale yalivyopita. Naanza kama namtia mtu moyo, lakini baadaye namwambia chini ya msalaba wako kuna msaada. Kumbe hata sikuwa naongea na Jimmy, nilikuwa naongea kumbe na Yesu. Hata hili litapita kama yale yalivyopita, chini ya msalaba wako Yesu kuna msaada. Hayupo Jimmy hapo. Unashangaa moyo wangu hauwezi kukusifu kweli. Ni direct devotional songs. Na hii kitu alinisaidia Joel Nanauka. Mwanzoni nilikuwa naimba tu nilikuwa sielewi. Akaniambia unajua wewe unajua, hebu nipe list ya nyimbo zako tatu. Nikampa, akaniambia wewe usiimbe chochote kile. Wewe imba tu devotion songs. Kwa sababu nyimbo yako haipo hata haina third part. Yani ni direct wewe na mtu. Ndio maana mtu yote akisikia nyimbo zangu ata connect tu na Mungu wake, kwa sababu nimeitwa kumtengenezea Mungu platform ambapo anakutana na watu. Kwenye gari lazima upaki gari uanze kunena kidogo. Ukitembea, hata mimi mwenyewe nikiweka hiyo CD huaga inanitokea hivyo hivyo. Sio kwamba mimi nakuwa kwa sababu ni mtunzi, kwa hiyo si subject, siathiriwi na hiyo CD, hata mwenyewe nakuwa naathiriwa na hiyo CD. So lakini the other time Mungu pia aliniambia popote pale unapoimba umealikwa, ile ngoma sio yako. Neno la Mungu kwenye Waibrania 12:22 anasema mmealikwa kwenye mlima Sayuni. So wakati nafikiria kipindi fulani nilikuwa namsikiliza TJX akasema hujaikaa room siku moja afu ukaona wimbo unaimba moyoni mwako afu kama watu wengi wanaimba. Meaning yake ni kwamba umekuwa umefunguliwa Sayuni, mbinguni tumealikwa kwamba hiki kitu ndo kinatokea heaven. So ibada zangu zote Mungu alizitem kwamba nimealikwa. Kwa hiyo nisiwe na dictation ya ile ibada, lakini mwachie Roho Mtakatifu aongoze. Hata wewe ulikuwa kwenye live recording uliona nakata wimbo mmoja anambia Roho Mtakatifu anatuambia turudie wimbo namba, tukaurudia na vitu vilivyotokea uliviona.
Namba fulani.
Kwa sababu ibada na mimi nimealikwa, sitamani kuimiliki ibada. Tamani Roho Mtakatifu aimiliki. Lakini ndio maana pia ina impact. Kwa hiyo ina pumzi ya Roho Mtakatifu zaidi ya Dr. Ipyana. Tu kwa sababu aliniambia ukifanya kama unavyofanyaga room tutakuwa tumeshatoka. Kwa sababu watu wakifika public wanaanza kuathiriwa na macho, na music, na lights, na kila kitu. Wanakosea, wanaachana na uongozi wa Roho Mtakatifu. At the end of the day una compromise standard ya ibada.
Na maswali mengi katika hayo kwa sababu ya muda na Dr. Elie namuona ameshafika, tukate story.
Yeah.
Nadhani iko haja ya mimi sasa kuwa na one to one na baadhi ya waimbaji kwa sababu naona na vitu vingi.
Ibada clinic.
Yes, yani naona na vitu vingi vya kukuoja ambavyo muda haunitoshi.
Yeah.
Umetuambia una event, naomba urudie tujue ni tarehe ngapi, lakini pia kutakuwa kuna nini na tiketi zinapatikanaje na vitu kama hivyo.
Yeah. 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 So kwa neema ya Mungu tumeandaa tena event tarehe 21 mwezi wa 6 kuanzia saa 8 pale Ubungo Plaza, ukumbi wote mkubwa tumechukua. Tulikuwa tunapata changamoto ya kumbi kipindi fulani, lakini this time watu watakaa, hatutakuwa tunasimama tena. So tickets zinapatikana VIP, ya AAC wanatengeneza.
Watengeneze na zile AC uambie. Kabisa.
Tumewaambia kwenye mikataba yao. So kwa tutakuwa tuna tickets za VIP shilingi 20,000, tiketi za general shilingi 10,000 na campus tumetoa pia favor kwa wanafunzi na watu ambao wanaweza kuwa wameshindwa kununua tiketi za juu kwa shilingi 5,000 zingine, na zinapatikana Victoria Petrol Station, lakini pia kuna Mlimani City zinapatikana, na kirahisi kabisa unaweza kuchukua hii namba 0621 31 44 50 au 0712 177 580. Unaweza kuwa ukasecure tiketi yako 0712 177 580.
Rudia tena namba.
Unaweza kuwa umesecure tiketi yako.
Safi.
Lakini pia unaweza kwenda Victoria Petrol Station hapo Victoria ukapata tiketi yako as well.
Ndio. Ndio.
Tunauza pia t-shirts ambazo zinatusaidia pia ku raise fund, kutengeneza madhabahu ya ibada. Ya kwa hizo namba pia unaweza kupata hizo tiketi haraka iwezekanavyo. Sawa na vile.
Hivi line ina vitu vingapi vingapi?
Na
Line siku ile na setup.
yeah.
Line ina vitu vingapi?
Line
Ano mapema sana kuisema.
kuna row kama tano tano, yani magrupu ya viti tano tano
Vitano vitano. Yes. Najua wenzetu wana meza, wanauzaga meza.
ya kule nyuma za sponsorship. Unamaanisha meza?
No, hata kwenye set wanauza meza, hata kofia watu wanauza meza.
Ah, okay, yeah. Yeah.
VIP unaweza katuuzia sisi wengine.
Sawa.
Sasali na familia yake.
Sawa.
Line sio kwa 20,000 20, 25 25.
Sio laki mbili mbili. Ah, na familia.
Inawezekana na familia nzima.
Sawa.
Kwa unaweza kachukua bwana, mimi na familia yangu 200,000.
Nataka kwenye meza hii.
Tutachagua line yetu.
Sawa.
Meza ikawa space ikawa ni ndogo.
Sawa.
Lakini line yetu sisi ni ya pili baada ya line ya kwanza kukawa wachungaji. Line yetu pale, mimi na familia yangu tukitoka nyumbani tunajua tunakwenda tunaangalia kuna nafasi, sio nafasi.
Sawa.
Tumeshaibuku kwamba hii hapa 200,000 sasa na familia yake.
Sawa. Kwa hiyo unachukua kwa 200,000 mtumishi.
Mimi nachukua.
Asante.
Nimekuelewa kwa mtu wa business unit, nimekuelewa. Mtu wa business.
Mimi
Imeisha hiyo.
Nimemuelewa mimi.
Imeisha.
kwa hiyo unaweza kusema
Na unaweza ukasema nyingine ikawa ni ya Chomoza, nyingine ikawa Gospel Media, nyingine ikawa ya Faith.
Ya Chomoza. Ya, oh hallelujah.
Yaani hivyo.
kwa sababu kama unavyosema, unaweza kuambia kama mfano kuna VIP, kuna family package, kama umetengeneza kuna student campus.
Amina. Nimeichukua kabisa hiyo idea na nimeimeza, imeshabebwa.
Kwa hiyo family package ya kwangu mimi moja nimeichukua.
Jamaa marketing manager Valdi, na sisi umeshasikia hiyo. Familia ya Sasali imechukua package yake, family package kwa 200,000.
Sawa.
Mungu akubariki sana Apostle.
Imeisha.
Mimi namuitaga Apostle.
Anyways, asante kwa kuwa nasi na maswali yalikuwa ni mengi ya kumhoji, lakini kwa sababu ya time na dokta amefika hapa, niliahidi kwamba akitoka hapa tupige huo wimbo alafu tutamkaribisha dokta hapa kuweza kuzungumza na sisi. Good morning.